Video ya leo itahusu tiba ya kutokwa na uchafu mweupe wenye harufu ukeni, na pia ikiwa uko na tatizo la kuwashwa ukeni, tiba hii itakusaidia. Ni ya nyumbani, nyepesi sana. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana ikiwa utapatwa na tatizo hili la kutokwa na uchafu ukeni mweupe au wa manjano, na ikiwa pia unapatwa na kuwashwa ukeni, ni vizuri sana ukatembelea kituo cha afya, na hii itaweza kusaidia kuweza kubainisha, maanake mara nyingi hili tatizo huwa linaashiria matatizo mengine nyuma yake. Kwa hivyo itasaidia ili kuweza kubainisha chanzo cha tatizo hili, na kama kuna matibabu utahitaji utapewa. Kwa hivyo katika tiba hii ambayo ni nyepesi sana, tutahitaji vinegar ya kupika. Kwa Kiswahili sijui inaitwaje, ngoja jaribu kuiangalia. Vinegar ya kupika, vinegar. Google Translate, maji ya siki, vinegar, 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 vinegar Swahili. Yeah, katika Kiswahili inaitwa siki ama maji ya siki. Ni vinegar ya kawaida ya kupika, inafanana kama maji ya kawaida. Na pia kwa sababu kuna swali mtu aliweza kuniuliza kama inaweza kuchoma ukipaka kwenye uke wako. Ni kweli inaweza, lakini ni acid ndogo sana, it's a very weak acid. Kwa hivyo haiwezi kuwa na madhara makubwa vile, hata haiwezi, hata hutohisi anything. Kwa hivyo utaongeza maji kiasi, kisha hapa utaongeza maji ya siki kidogo sana tu, kifuniko kimoja kinatosha, and boom, iko tayari hivyo ikiwa ilivyo. Kwa hivyo utakachohitajika kufanya, especially kama unapata mwasho kwenye uke wako ama unatokwa na maji maji, lakini sana sana kama unatokwa na mwasho ama unapatwa na mwasho na hisi kujikuna kwenye uke wako, ni utatumia haya maji kuyapanguza kwenye uke wako, na unaweza panguza direct, unaweza panguza kando kando, nategemea na jinsi utakapotaka. Hayana madhara yote. Vinegar ni some very weak acid, na pia mwili wako pia huweza kutoa hiyo acid wakati fulani ama mwingine. Kwa hivyo utatumia haya maji kupanguza kwenye uke wako, na kisha baada ya hapo utafuta vizuri na taulo, kisha utaweza kupaka mafuta ya nazi. Na the reason nimetumia siki hapa ni kuwa siki is usually, ama siki inatengenezwa na acid inayoitwa acetic acid, na in most cases acetic acid is usually antifungal. Kwa hivyo itasaidia kitu cha kwanza kupunguza ule mwasho, na kitu cha pili itasaidia kuua kama ni fungus ambao wamesababisha tatizo hilo. Na tukija katika haya mafuta ya nazi ambayo nimekwambia, baada ya kupanguza ama kufuta maji utapaka mafuta ya nazi, ni kuwa mafuta ya nazi is a very strong antifungal. Kwa hivyo ukiwa na tatizo la fungus especially, ama la kuwashwawashwa, lakini sana sana fungus, ukipaka mafuta ya nazi, hiyo situation ama hilo tatizo huwa linaisha haraka sana. Kwa hivyo ni muhimu sana uwe na hivi vitu viwili. Kuna video nyingine ambayo inakuja ambayo nitapeana much more details ambazo zitasaidia sana kwa wale ambao wako na tatizo hili. Natumai umeweza kufaidika na video hii kwa kitu kimoja ama kingine. Ikiwa ni hivyo, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili ikitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo karibuni na tupatane katika video zitakazofuata.